Ukikutana na mtu yeyote akikwambia mwanangu tafuta pesa, wala usimind, yani usichukie kabisa, kwa sababu yawezekana ameona kitu ambacho kimemwaminisha kwamba pesa pia ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuweka katika nafasi nyingine ya kitofauti zaidi. Sasa nitakupa hii story kutokea Saudi Arabia. Tunakutana na moja kati ya matajiri ambaye anafahamika kwa jina la Turki bin Abdul Mohsen. Huyu jamaa ni moja kati ya mabilionea ambao wanapatikana katika nchi ya Saudi Arabia. Sasa unaambiwa mshikaji huyu aliweza kumlipa mcheza mieleka maarufu na mkongwe Undertaker kiasi kikubwa sana cha pesa za Kimarekani kwenda kucheza na wanaye wiki nzima nyumbani kwake Saudi Arabia. Imagine hii ni jeuri ya aina gani? Yani kwamba mshikaji aliamua kumtoa Marekani Undertaker na kumpeleka Saudi Arabia ili aweze kucheza na watoto wake. Turki alisema kwamba yeye ni fan mkubwa sana wa Undertaker, lakini pia familia yake imekuwa ikimshabikia mcheza mieleka huyu ambaye ni maarufu sana na watu wamemfahamu kwa sababu ana dhimu ile anatumia kama vile ni mshikaji ambaye ana mazinga ombwe mengi ama wanamuita mchawi pia. Kwa hiyo amekuwa akifurahishwa sana na kupendezwa na kitu ambacho huaga anakifanya katika mapambano yake. Sasa akaamua kumchukua na kumlipa pesa ndefu sana kwenda kucheza na watoto wake nyumbani kwa wiki nzima, wawe wanamuona hapo wanaamka naye. Sasa bilionea huyu ambaye pia ni mshauri wa familia ya kifalme ya Saudi Arabia na waziri wa michezo pamoja na burudani, lakini pia ni mmiliki wa timu ya Almeria FC ambayo inapatikana Spain, aliahidi kwamba ataupeleka mchezo wa mieleka katika nchi yake ya Saudi Arabia kwa sababu ni mchezo ambao anaupenda kinoma noma. Niambie wewe, ukiwa na pesa unatamani ama una ndoto ya kufanya kitu gani ili tu watu wafahamu kwamba mshikaji wewe una pesa? Yaani kuna kitu ambacho unatamani kabisa moyoni kwako uweze kukifanya kwa ajili ya kuweka status yako na watu kukufahamu kwa vitu hivi ambavyo wazungu wanaita weird, yani ni vitu fulani vya ajabu sana. Mimi ni Swali CK, comment yako muhimu. Thank you for your time, thank you for watching.